Naam, mfuatiliaji wetu wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York Marekani, unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili, Facebook na Twitter. Mimi ni Flora Nducha na hapa ni makao makuu ya Umoja wa Mataifa ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu. Kama unavyoona ni ukumbi mkubwa. Leo hii ulikuwa umesheheni, umejaa kuanzia juu mpaka chini. Nchi wanachama 193, wafuatiliaji, watazamaji, hali kadhalika waandishi wa habari. Lengo lilikuwa moja tu, kujua hatima ya kura itakayopigwa, hasa ni katika kupinga uamuzi wa Marekani wa kuitambua mji wa Yerusalem kuwa ndio makao makuu ya Israel. Uamuzi huo ulitolewa juma lililopita na Rais wa Marekani Donald Trump, lakini ukakutana na kigingi na nchi mbalimbali zikisema si haki. Sasa azimio likawasilishwa na Misri kwenye Baraza Kuu, kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kura ikapigwa, na kama unavyojua Baraza la Usalama lina wajumbe 15 pekee, watano wa kudumu na 10 wa muda. Wajumbe 14 waliunga mkono kwamba si haki Marekani badili msimamo, lakini Marekani ikasema safari hii tunatupa karata yetu, nayo ni kura ya turufu. Kura hiyo ikabatilisha uchaguzi mzima, ikabadilisha matokeo. Kwa hiyo haikupita. Lakini wajumbe na nchi wanachama wakasema hapana, tuna Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo lina maamuzi ya juu. Wakawasilisha hoja hiyo kwenye Baraza Kuu, na Alhamis ya leo kura ikapigwa kwenye Baraza Kuu. Nchi wanachama 128 wakaunga mkono, na kama nilivyokueleza ukumbi ulifurika. Lakini nchi 9 zikapinga zikishikamana na Marekani na Israel, na nchi zingine 35 hazikutaka kuonyesha msimamo wowote zinaegamia upande gani. Hata hivyo, baada ya kura hiyo Marekani ikasema asilani abadani, msimamo wetu uko pale pale, bado Yerusalem utakuwa mji mkuu wa Israeli, na pia imeahidi kuhamisha ubalozi wake kutoka Tel-Aviv kupeleka Yerusalem. Sasa uamuzi huu wa leo pamoja na kura hii vina maana gani kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, kwa wanachama na wanaofuatilia duniani kote? Nimeamua kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya Umoja wa Mataifa. Huyu si mtaalamu tu, lakini ni mwanadiplomasia wa miaka mingi, Dr. Salim Ahmed Salim kutoka nchini Tanzania. Amekuwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kama balozi wa Tanzania kwa miaka 12 kuanzia mwaka 1974. Lakini mbali ya hapo ameshawahi kuwa rais wa baraza hili, akikaa pale mbele kuendesha vikao vya Baraza Kuu kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia 1979 mpaka mwaka 1980. Nikamwambia Dr. Salim Ahmed Salim, umefuatilia juma zima na leo kura ndio imepinga azimio hilo, lakini Marekani imeapa itaendelea na msimamo wake. Hii inamaanisha nini, Dr. Salim?
Wale ninachomaanisha ni msimamo wao unaendelea kwa vile vile, msimamo ambao dola moja kubwa yenye nguvu za kiuchumi, nguvu za kijeshi, nguvu za kidiplomasia imeamua kwenda kinyume na matakwa na mahitaji ya jamii ya kimataifa. Na hiyo si mara ya kwanza Marekani kufanya hivyo. Inasikitisha kwa sababu azimio la Umoja Mataifa lilikuwa linazingatiwa na Baraza Kuu la Umoja Mataifa, yani General Assembly, ni hatua za mwisho ambazo nchi changa na nchi nyinginezo zinaweza kuchukua ili kujaribu kuzifanya zile nchi ambazo zinatumia nguvu wao, zinatumia ubabe wao, zinatumia power yao na kufanya wanavyotaka. Kwa hivyo hivi sasa, kwa mfano, hili swala la Jerusalem, Umoja wa Mataifa, baraza la kutunga sheria, baraza la amani, yani Security Council, lina msimamo ambao ni wazi kabisa kwamba Jerusalem ni part ya West Bank na ni part ya Palestina, na kwamba kwa vyovyote vile huwezi kupata ufumbuzi wa kudumu wa suala la Palestina bila kuzungumza, kutia maanani matakwa ya wala Palestina. Kwa hivyo kwa Marekani kuchukua msimamo anaochukua kwa kweli inasikitisha, kwa sababu isitoshe tu hii ni nchi kubwa, lakini pia ni mmoja wa wapatanishi. Sasa mpatanishi ambaye ameshachukua msimamo wake ambao kinyume kabisa na matakwa na mategemeo ya watu wanaohusika, ameshachukua uamuzi wa kupendelea upande mmoja tu, ni kwa mpatanishi wa namna yake ambao kwa kweli hawezi kufaulu.
Sawa Dr. Salim, lakini unafikiri hali hii ya leo inaweza ikatumbukiza nyongo za wale waliokuwa na imani kubwa na maamuzi ya Baraza Kuu? Na je, Umoja wa Mataifa una kingine chochote unachoweza kukifanya baada ya uamuzi wa leo?
Sahihi kabisa. Ndio maana ukaona kwamba nchi nyingi, hasa nchi zile ambazo kufungamana upande wote, na hasa nchi za Kiafrika, tumekuwa tunasisitiza wakati wote kwamba kwa kweli Umoja wa Mataifa sheria zake na utaratibu wake lazima ubadilishwe, kwa sababu Huwezi kuwa na hali ambayo kwa kweli nchi moja tu inaweza kufanya inavyotaka na ikafanya ikatumia nguvu zake, ikatumia pressure zake, alafu basi mambo ikawa sawa, kwa sababu hili baadaye litakuja kuathiri nchi zenyewe, kwa sababu baadaye kutakuwa na siku moja ambayo kwa kweli hizi nchi ambazo sasa zinaonekana changa na nchi ndogo sana kadhalika zinaweza kukaa pamoja, lakini tumechoshwa na utaratibu huu wa kutuonea. Mimi nadhani Marekani ndio wana haki yao hiyo, lakini nadhani wanafanya makosa, wamefanya makosa makubwa kuonyesha kutojali, si tu kwamba wamepinga, lakini kutojali kama ni jambo la mchezo tu.
Pia Dr. Salim, Marekani imekuwa ni msuluhishi mkuu katika ule mchakato wa pande tatu ambazo zinahusisha Marekani, Urusi na Umoja wa Mataifa katika kusaka amani ya Mashariki ya Kati. Sasa msimamo wake huu ambao unaenda kinyume na mchakato huo, unamaanisha kwamba ule mchakato wa amani sasa utarudi sifuri au umebakia njia panda?
Kwanza nasema hiyo kusema habadiliki msimamo wao ni jambo ndio mantiki. Ukishakuwa mkubwa, ukiwa una nguvu, unaweza kutumia dola, unaweza kutumia nguvu zako za kijeshi, za uchumi, unasema kama, lakini kusema kweli hata Marekani wenyewe watakuja kujuta siku moja kama kweli vitendo kama hivi ambavyo wao wanategemea wa mstari wa mbele kuleta haki, wa mstari wa mbele kusaidia kuleta ufumbuzi na wa matatizo, wa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maazimio ya Umoja Mataifa yanapelekwa, yanatekelezwa, wao ndio kwanza wanapinga. Kwa hivyo sio kwamba swala tu sio kwamba ni taathira yake, lakini swala ni kwamba taathira yake kubwa kabisa katika muundo mzima huu wa international system.
Na Dr. Salim, umekuwa mwanadiplomasia kwa miaka mingi, umekuwa hapa Umoja wa Mataifa kwa miaka chungu mzima. Hali kama hii iliwahi kujitokeza hapo kabla?
Imetokea tena mara mbili tatu hivi. Inatokea kwa mfano mwanzo kabisa wakati wa vita vya Korea vile, ikawa Marekani Warusi wakati ule walikuwa wamepinga hatua kadhaa zilizokuwa zimependekezwa. Kilichotokea, watu wakapeleka jambo hili katika Umoja wa Mataifa, katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na huko ikapatikana uamuzi ambao kwa kweli ulikuwa kinyume na msimamo wa zile nchi ambazo zilikuwa zinakataa. Kwa hivyo si jambo la geni, si jambo geni. Jambo geni kwa maana moja tu kwamba hakuna, haijatokea katika history mpatanishi nchi ambayo ndio inategemewa kuleta amani, nchi ambayo imejitangaza ni wanatafuta amani, wao wakawa ndio kizingiti cha kuleta amani. Hiyo nasema haijapata kutokea at least kwa uzoefu wangu niliopata katika Umoja wa Mataifa kule.
Naam. Sasa unafikiri suluhu yake ni nini hasa?
Suluhu yake ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kwa Palestina hakuna watu waliosafa zaidi katika dunia hii kushinda Palestina. Lakini Palestina wenyewe wako tayari kufanya sacrifices nyingi sana, kujitolea mahanga, wanaweza kufanya mambo chungu mzima. Kwa kweli utulivu wa dunia, utulivu wa amani na salama ya dunia unaathirika kwa vitendo kama hivi, kwa sababu hata ukifika pahala kama ukifika pahala ambapo hawana kingine cha kufanya, nyumba zao zinabomolewa, watu wao wanauliwa, halafu hata wakubwa ambao wanategemea kama wangesaidia kuleta amani, nao pia wamekuwa kama ni sehemu ya balaa. Hujua kwamba hiyo hali hiyo haisaidii kuleta utulivu au kuimarisha utulivu na amani, sio tu baina ya Israeli na Palestina, lakini kwa jumla amani ya kimataifa na hasa amani ya eneo hilo la Mashariki ya Kati.
Shukrani sana Dr. Salim. Sina shaka hata wewe mfuatiliaji wetu unaweza kujiuliza maswali chungu mzima, lakini kama una lolote unalotaka kuchangia, basi tuachie maoni yako kwenye YouTube channel yetu UN News Kiswahili, kwenye Facebook na kwenye Twitter. Mimi ni Flora Nducha kutoka ukumbi huu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani. Usikose kujiunga nasi wakati mwingine.